Nipo na madereva wa terminal ya Mkuranga. Leo tunazungumzia swala la linalomhusu mkuu wa kituo cha Mkuranga, ambaye kuna taarifa zinaenea mitandaoni kwamba mkuu wa kituo anaonea madereva na anaomba rushwa kwa madereva. Nipo na dereva mwenyewe ambaye yeye anaweza kutoa ushahidi katika ile. Kaka, habari yako?
Halo, safi.
Kwa jina unaitwa nani kwa jina?
Mimi naitwa Amadi Juma Msea. Kwa jina lingine wanaita Amadi Majanga la Masiala.
Kuna taarifa ambazo zinahusu mkuu wa kituo wa Mkuranga ambao anaonea madereva na anachukua rushwa. Je, wewe taarifa hizi kama dereva unazisemaje?
Taarifa hizi bwana ni za uongo, ni za uzushi. Kulingana na mazingira ambayo tulivyomzoea sisi. Huyu bwana yupo katika mstari na anafanya kitu kizuri kwa madereva. Kuna dereva wetu mmoja alifanya vizuri kipindi cha nyuma akapewa cheti. Na huyu huyu. Umeona bwana? Sasa na sisi tunaiga mfano ili kuweza kupunguza ajali za barabarani kwa Mkuranga. Umeona bwana? Na tunataka na sehemu nyingine pia waige mfano huu bwana aliokuwa nao.
Wewe unadhani kwa nini mpaka anatoa shutuma hizi?
Ni haijawahi kutokea Tanzania nani mkuu wa polisi kutoa cheti. Haijawahi kutokea. Ni yeye kwanza. Kwa hiyo lazima watu wampige vita, na siku zote mtu matunda ndio unapigwa mawe.
Kwa nyinyi kama madereva make mmeridhika naye na mko nafanya kazi bega kwa bega.
Tumelizika naye kwa sababu anasemea vizuri miundombinu na kila kitu. Na ukiwa na shida ukimhitaji sasa hivi hapa, ukimpigia simu anakuja mpaka hapa. Anakuja kusikiliza kero za madereva, anatoa ushauri, anatuelekeza vizuri tu. Na mimi ni muda mwingi sana nafanya kazi nchi hii. Maditio wengi wamepita hapa. Lakini huyu ni mfano. Ana ukaribu na madereva.
Wewe una lipi la kuzungumza sasa juu ya hii mitandao ya kijamii ambapo ndipo taarifa zilipozegea zagaa huko zinazomhusu mkuu wa kituo hicho?
Unajua kama mnakumbuka hata kipindi Mama Samia wakati anataka kuingia mkataba bandari, mengi yalitokea mtandaoni. Naelewa? Kwa hata hili lazima litavumishwa mtandaoni. Isipokuwa tunataka uongozi ambao unaomiliki yeye ufanye uchunguzi wa kina. Lakini kwa sisi madereva, yule bwana tunaona yuko makini na anafanya vizuri.
Tunaendelea kukusanya maoni ya madereva kutoka kwenye terminal hii ya Mkuranga juu ya taarifa za DTO za wilaya hii ya Mkuranga kwamba anaonea madereva na anachukua rushwa. Wewe kama dereva wa terminal hii ya Mkuranga ambaye ndio wahusika wakuu wa maneno haya, nyinyi mnasemaje?
Kwanza kwa jina mimi naitwa Adam Majuto Bamba. Kwa kwangu mimi sijawahi kuliona na wala kulisikia. Hilo mimi naona la uzushi.
Unahisi kwa nini mpaka hizi taarifa zinazagaa hivi?
Sawa, hizi taarifa zinazagaa hivi kutokana na nini? Huyu DTO toka afike hapa katika wilaya ya Mkuranga. Katika wilaya ya Mkuranga huwa madereva wengi sana barabarani huwa wanakiuka sheria za barabarani. Utakuta anapiga overtake gari ambayo kwenye sehemu ya kona, mstari usioruhusu, anasimama juu kwa juu. Kwa hiyo anapotokea yule mzee akikukamata, anakwenda kukutia lock up. Na waona wenzangu kimimi sijawahi kukamatwa. Sasa swala lile wao ndio wanachukia, wanataka wao wanacheza barabarani ovyo, ndio wanachomchukia mzee.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hizi chuki zinatokana labda na madereva wenyewe. Kwa maana wao kutotii sheria za usalama barabarani ndio zinasababisha chuki na kutangaza maneno haya.
Ni sahihi. Madereva wenyewe, sio huyu mzee, madereva wenyewe. Kwa sababu dereva anashindwa, nafasi ya kupaki ipo. Kaa pembeni, shusha abiria wako, angalia nyuma, usalama, ingia barabarani, tembea. Lakini unasimama barabarani. Endapo kulishatoka lori limepakia tani 30 35, lina breki ya kusimama, linakupiga. Hujasababisha ajali, hujawaua watu.
Sasa wewe unawaambia nini madereva?
Madereva mimi ninachowaambia tuzingatie sheria barabarani. Tusipende kushusha barabarani juu kwa juu. Kama kuna sehemu parking, ingia pembeni, shusha abiria wako, ingia barabarani, tembea.
Labda sasa itatokea leo kwa sababu hizi ni shutuma ambazo zipo kwenye mitandao na zimeenea sana. Na ikatokea labda sasa akahamishwa. Labda nyinyi kama dereva mnahisi mtaathirika kiasi gani?
Mimi kama mimi akihamishwa taathirika kiupande wangu kwa sababu hajanitendea baya. Sijui atakayekuja sasa itakuwaje. Umenielewa vizuri? Mimi kama mimi taathirika vibaya.
Unawaambia nini sasa wanaotumia mitandao ya kijamii juu ya taarifa kama hizi potofu ambazo zinaleta taharuki kwenye jamii?
Nachowaambia wasimpe sifa mbaya. Kabisa.
Wafuatilie sheria tu, wasije wanarusha mitandaoni nini maneno ya uzushi, sio vizuri kwa kweli.
Asante sana.
Asante.
Tunaendelea kukusanya maoni ya madereva pamoja na makondakta. Hapa tupo na kondakta wa gari. Habari yako?
Habari salama za saizi bwana.
Asante, pole na kazi.
Shapoa ndugu yangu.
Gari yako inafanya kazi kutoka wapi kuelekea wapi?
Kigamboni Mkuranga.
Kigamboni Mkuranga. Wewe kama kondakta, jua taarifa hizi zinazomhusu huyu mkuu wa kituo cha wilaya ya Mkuranga kwamba anachukua rushwa na ananyanyasa madereva pamoja nyinyi makonda. Wewe taarifa hizo unazichukuliaje?
Sio kweli hilo swala.
Kwa nini unahisi taarifa zimeenea sana?
Mimi nasema sio kweli kwa sababu gani? Kuna uzembe wa barabarani. Tukikamatwa na ana uwezo wa kukuita pembeni akakuonya mara ya kwanza mpaka mara ya pili. Mara ya tatu basi hiyo gari hawezi akaiacha moja kwa moja mpaka kituoni na dereva ipo ndani, afu bosi anakuja kugomboa gari yake mwenyewe. Lakini swala la kusema sijui achukue rushwa, mimi hata siku moja sijaliona hilo swala. Ila anafuatilia usalama wa barabarani si wenyewe, kwa sababu ni uzembe wetu wa barabarani na hamna siku moja kuchukua rushwa.
Wewe kama kondakta, kwa maana taarifa hizi au jambo hilo hujawahi kukutana nalo?
Mimi sijawahi kukutana nao, na mimi mwenyewe ndo kondakta na mimi mwenyewe mshikaji hela, kila kitu. Sijawahi kukutana nao na hakuna hilo swala. Labda hilo mambo ya chuki tu wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa swala letu sisi tunaenda nao sawa kabisa na anatuelimisha vizuri tu kwa usalama wa barabarani.
Wewe sasa unawaambia nini makondakta wenzio ama walioanzisha hii taarifa kwa ajili mpaka wanaleta taharuki kwenye jamii kwamba huyu mkuu wa kituo hafai kuwepo na wilaya yetu ya Mkuranga?
Mimi nasema ukweli kwa makondakta siwezi kuambia kitu chochote ili swala kwa sababu sio la ukweli. Ila mimi naona hao watu baadhi wenginewe tu wa pembeni tu wanaovumisha mambo hayo. Lakini kwa sisi wenye magari sio kweli kabisa. Mbona hapa anakuja kutoa semina? Stendi anafika anatoa semina mzuri, tunamsikiliza, tunamaliza kila kitu. Swala hilo sio la ukweli.
Sasa kama ikitokea akihamishwa, jinsi
Kama akitokea akihamishwa, kwa mimi hapa binafsi yangu mimi mwenyewe, kwanza nitakaa, kwanza nitajifikiria sana, hatutapata mtu kama yule kwa sababu anatuelimisha vizuri. Sio wenginewe, mtu anaweza akaja kuelimisha moja kwa moja na kukamata ndani. Kwani kuna wangapi walitokea walikuwa wanatukamata tu ndani, lakini kwa huyu mimi namsifu sana kwa sababu anachukulia nini kukuelimisha kama shuleni.
Simona ndani kwa jina?
Naitwa Asmani Rajabu Kizegero.
Asante sana.
Haya sasa.
Kazi njema. Na konda dada yangu hapa, konda wa gari za Kigamboni, si ndio?
Kigamboni Mkuranga.
Tunazungumzia juu ya taarifa zilizoenea mitandaoni zinazomhusu mkuu wa kituo cha wilaya ya Mkuranga, kwa maana anakamata magari, anakula rushwa. Wewe kama kondakta, taarifa hizi unazisemaje?
Kwa kweli mi sidhani kama ni ya kweli anaongelewa, kwa sababu mi naona tu ipo vizuri, kwa sababu hata hivyo kuhusiana na Mkuranga mambo ya babani uko vizuri sana, yaani uongozi wake upo vizuri, ajali ajali nini, yaani heshima, yani si unajua
Wewe kama kondakta, tangu umeanza kufanya kazi na alipoanza kufanya kazi mkuu wa kituo, hujawahi kukutana na jambo lolote?
yaani jambo lolote kivipi.
Yaani kuombwa rushwa labda ama kukamatwa kwa jambo ambalo si sahihi?
Kwa kuomba rushwa sijawahi kuomba wala kukamatwa bila makosa sijawahi, ila endapo mtu utakuwa umeenda kinyume na sheria lazima afanye kazi yake.
Unahisi kwa nini hizi taarifa zinaenea sana?
Chuki tu labda za watu, ila kwa upande wangu mimi kiukweli, njia sana sana njia ya Mkuranga na uongozi wao bwana upo vizuri sana. Sidhani kama hizo taarifa zinazoongelewa ni za kweli.
Sasa ikatokea kwa bahati mbaya labda kulingana na taarifa hizi akahamishwa, nyinyi kama makondakta madereva mtaathirika vipi?
Kiukweli tutaathirika kwa sababu ana sheria nzuri, yani sheria zake zipo vizuri. Maana si unaona hata hivi yenyewe stendi nini, yani mambo ya hapa kama hivi magari kujipanga fresh bila suti mtu uendi, unajua kusimama simama kusijui abiria bila kufunga mlango hamna hiyo. Ku overtake ovyo hamna.
Umeniambia unaitwa dada nani?
Zawadi.
Dada Zawadi. Kwa kazi njema.
Asante.
Asante.
Ndio Kisemvule Kongowe Mwandege Kigamboni.
Kibada.